KASI Media. Wow.
Kuna dada yetu Chuchu Hans. Mambo vipi?
Poa.
Hongera bwana.
Asante sana.
Mzee kitambo, enzi na enzi.
Eti timu, yani nafanya sana mazoezi.
But by the way uko humble, still watu wanazungumza kwamba uko humble. Wanapenda uhumble wako.
Asante, nashukuru.
Vipi wewe? Bomu linakuja, unaandaa bomu, pengine wapenzi ambao wanakufuatilia wategemee?
Hatari, yani bonge la bomu, sio mchezo, yani kweli. Niwadokeze tu kwa kweli, mimi najiandaa, nakuja very very soon. Kwa hiyo niko jikoni napika, yani kama chakula basi ndo kinachokota hivi.
Kinakaribia kuiva kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi ni 80%.
Kwa muda wote kwanza hivi sasa watu wategemea burudani kutoka kwako
Mwaka huu, tuseme mwaka huu inshallah.
mwaka huu. Kuna kipindi fulani ulikuwa na kipindi nakumbuka cha mahusiano, ulisaidia watu unajua. Kimeishia wapi kile kipindi chako cha mahusiano?
Nipo likizo sasa hivi kwa sababu nimeshaenda season 2, kwa hiyo tuko break, nadhani kitaendelea na nitawajuza watu.
Wanasema mganga hajigangi, unaamini katika hiyo kauli?
Sijajua kwenye tafsiri gani, inategemea
Yaani mganga huwaga hajigangi siku zote. Kama utakuwa mshauri wa mapenzi basi pia mapenzi yatakushinda wewe mwenyewe.
sehemu ambayo sisi tumeikuta, kwa hiyo labda inawezekana. Sababu sio kila kinachosema kwamba kipo kina uhalisia.
So wewe huja kukutana na changamoto yote pengine katika maisha? Of course, maana kulikuwa kuna comment Chuchu anajikuta anashauri watu. Vipi yeye huko yanamwendea vizuri?
No one perfect katika hii dunia. Hamna mtu ambaye ni mkamilifu. So changamoto nazipitia nyingi tu, nyingi tu sana. Kwa sababu mimi ni mama, kumbuka, na ni mama wa watoto sio tena zaidi ya mmoja. Kwa hiyo changamoto zipo katika maisha yangu. Sema nasikabili na mimi pia na watu ambao wananishauri kama ninavyoshauri wenzangu.
Kuna kipindi fulani uliingia katika magomvi na nini, watu wakawa wanatetea upande wako kwamba unajua bana Chuchu ni mpole sana, hivi vitu Chuchu sio mambo yake kabisa.
Bana nani?
Na kuna mwigizaji mwenzako ilikuwa inasemekana semekana vuguvugu fulani, na kwa wakati ule kwa ushiki simu kabisa, waandishi habari tunajua tena, lakini ulikaa kimya. Kwa nini uliamua kukaa kimya licha ya watu kujaribu kukutafuta bana, itakuwa sijui mambo ya Ray na nini? Kwa nini uliamua kukaa kimya kipindi kile, ukitaka kujibu jambo lolote?
Kwanza mimi sipendi ugomvi wala sio mtu wa ugomvi. Na cha pili nategemea mtu unakujaje kwangu. Mimi ni mtu mmoja mzuri sana, very peace, very very calm, lakini inategemea unakujaje. Ukija vibaya, of course kidogo sitoweza, yani kuna limit ikifika sitoweza kuvumilia. Lakini nadhani ni mwaka mwingine mambo yameshabadilika, yaliyopita yameshapita, kwa hiyo tuongelea sasa.
Lakini wakati humu ndani wanasema amkusalimiana na Johari mlipita,
Na nani unaongelea? Kwani lazima kusimama na mtu? Yaani sio, no, yani sio lazima kwamba mimi nitasimama na kila mtu jamani.
salamu sio lazima.
Yaani kila mtu alioingia humu lazima nisalimiane naye. Ukitoa hivi na maisha umesalimia watu wote. Nilisimama nikapunga, kwa hiyo nimesalimia watu wote.
Sasa pengine watu wanatamani, wanasema ni Chuchu jinsi ulivyo, sio mwongeaji, hupendi, lakini watu wanatamani kukuona ukiona unapia tu bana, mimi nikae hapa, wewe kaa kule, sitaki mazoea. Huwa uongei, always uko humble. Why waga uko humble licha ya kuwa una mashabiki zako? Sometimes mashabiki wanatamani kuona unaongea ili wape nguvu wao waweze kumwataki mtu.
I think ni lifestyle ambayo nimeichagua mimi kama mimi. Yaani ndio maisha yangu na ni lifestyle ambayo nimeichagua, kwa hiyo naendelea kukua nayo. Yes.
Kuna kipindi fulani pia waigizaji mlizungumziwa vibaya na miongoni mwa msanii wa muziki Chuchu pia hakuongea lolote licha ya kudharaulika, pengine kuita jina ambalo sio zuri. Pia katika hilo watu waliamini kwamba ungeongea jambo lolote, kwa sababu hii tasnia unajua umetoka nayo mbali. Mimi niko primary, sekondari, chuo mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, kwenye tasnia nipo, lakini ukuongea jambo lolote lile Chuchu. Pengine ungeongea jambo lolote watu wasikie, hata katika hii generation ambayo una inspire wafanye kazi na wewe.
Naweza kusema tu sio kila kinachoongelewa lazima ukijibu. Kwa hiyo vitu vingine inabidi ukae kimya, kwa sababu hata mimi na wakubwa wangu ambao walianza kwenye hizo industry wakiongea wao inatosha kabisa.
Pengine una jambo lolote labda la kufikiria kuanzisha labda pia foundation na kuwasaidia vijana waigizaji katika mikoa mbalimbali. Of course ulifanya Miss Tanga, uliwasaidia watu wa Tanga. Kuna watu ambao wanaigiza wako mikoani, imekuwa wanapata tabu sana kwenye fursa.
Ulianza engo hilo kutafuta vijana ambao wapo katika mazingira duni katika mikoa mbalimbali kuwasaidia pengine wakae katika tamthilia yako. Of course kuna producer mmoja siwezi kumtaja jina kwa sababu ya biashara yako pia. Yeye pia ana tabia ya kuwatoa waigizaji chipukizi. Of course umekuwa ukifanya hivyo pia wewe. Labda umeanza kutafuta vijana wengine ambao wako mitaani huko ndani ndani ambao una inspire muda mrefu.
Yeah, kwa upande wangu hicho kitu kipo kwenye plani na nadhani natembea hivyo, kwa hiyo wategemee tu watu, tutachukua watu wa mikoani, japokuwa of course nitaanzia na Tanga. Kwa hiyo pia wategemee nitaanza na kwetu alafu nafuatia na kwingine.
Sawa,
Sababu lazima usupport nyumbani kwanza.
tumalize na hili. Hili swali kwangu mimi, by the way. Wasanii wa kiume waigizaji si mara kwa mara kuingia katika maugomvi, ila wasanii wa kike mara kwa mara mnakuwa mnagombana. Shida waga nini? Ni wivu binafsi kwamba mnaoneana wivu au shida waga nini? Kwa sababu tunaona wasanii mnagombana mara kwa mara.
Hizo ni huba za kike tu. Wanawake ndio wako hivyo, wanawake kama vidudu fulani hivi soko soko nyoa. So ni huba, ni nani huba, sijui huba unasema za kike. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mwanamke.
Kwa kumalizia cha mwisho, labda waambie watu sawa, umesema pilau lishaiva 30% bado tu zile chumvi chumvi za juu, vitunguu vya juu, nini rangi, wategemee nini kwenye double double Chuchu, I mean, okay sawa, wategemee nini kwenye kampani yako? Of course jana niliona tamthilia yako moja ilikuwa inarudiwa Azam TV, niliona ya kina Mwene, ulimchukua Mwene mule ndani, ulichukua tofauti tofauti, nakumbuka ulifanya vizuri sana. Sikuwaza kama Mwene ungemtumia katika karakta ambayo ulikuwa umemweka wakati ule, imefanya vizuri sana. Tutegemee ubora kama ule ama zaidi ya ile?
Ni zaidi kwa sababu nimepata experience zaidi. Halafu kumbuka kwamba pia kampuni ambazo tunafanya nazo ni kubwa zaidi, kwa hiyo lazima ufanye kwenye ubora zaidi na zaidi. So wategemee makubwa zaidi, naweza nikasema.
Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante.